Maeneo kama soko la Magomeni mambo ni mazuri sana, soko la Bwawani mambo ni safi sana, soko la pale Kigogo imekaa sawa sawa. Kwa ni maeneo machache ambayo tunaendelea kuyaboresha na tunaahidi kwamba tuko pamoja nao kuhakikisha kwamba amekaa vizuri. Lakini pia tumetangaza maeneo ambayo ni ya kimkakati, maeneo smart areas, ili eneo la kutoka hapa Morocco kwenda kutoka Magomeni Mataa mpaka Morocco, Morocco unakwenda mpaka Tegeta na maeneo mbalimbali. Kwa ufupi niseme tu hayo maeneo smart area ambayo yanatakiwa kuendelea kuwa safi wakati wote na maeneo yote ya Kinondoni, kwa sababu tunataka tukuze utalii wetu wa ndani na kupata watalii wa nje katika maeneo yote ya Kinondoni. Sasa leo hii nimesema kwa uchache tu kama preamble, lakini swala letu kubwa leo ni safisha pendezesha Dar es Salaam. Hii ni kampeni ya usafi ambayo amezindua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na sisi kama wasaidizi wake na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunaendelea kutekeleza maelekezo haya, na kwa Kinondoni sasa zoezi hili tunataka sisi liwe zoezi endelevu, kwamba limezinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na sisi Kinondoni tayari tunalizindua hiyo tarehe 4 siku ya Jumamosi. Tutakuwa na eneo letu kwanza kama wilaya tutafanya eneo la pale Mwenge. Hiyo ndio kwa sehemu ya kuweza kufanyia usafi pale Mwenge, na muda sio mrefu tutaelezea maeneo mengine ya kata zetu zote 20 na tuna mitaa 106 katika wilaya yetu ya Kinondoni. Labda niseme majukumu tu ya mwanzo kwa mambo haya safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwanza, majukumu ya kaya, nyumba zetu na taasisi. Majukumu ya kaya, nyumba zetu na taasisi zote za umma na zile zisizo za umma. Moja ni kuhakikisha kuwa taka zote zinazozalishwa zinawekwa kwenye kifaa cha kuwekea taka. Hili ni jambo la muhimu sana, tulizingatie wana Kinondoni. Mbili ni kulipia ada ya taka kwa mujibu wa sheria. Hili ni jambo la kimsingi kwa sababu taka ulizozalisha pale lazima zilipiwe ili yale magari yanayokuja yaweze kuyabeba na kuyapeleka sehemu ambayo yanatakiwa. Sasa hili ni muhimu, lakini pia makampuni zinazochukua uchafu, zile siku za kuchukua uchafu zijulikane, ili kwamba kama hazajulikana pale hata wao pia tuweze kuwachukulia hatua, kwa sababu kama wewe mwenye kwenye kaya, kwenye nyumba na taasisi umeweza kuwa na taka zako pale na umejua taka siku fulani, kama wao hawatakuja, maana watakuwa wanadhoofisha kampeni yetu ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo na pia tutahakikisha kwamba kutakuwa na vitabu maalum, wakija kuchukua taka hizo pale wana sign tujue kama alikuja au hakuja, ili manispaa sasa sisi kama serikali tuweze kuwachukulia hatua hayo makampuni ambayo yatashindwa kuendana na kasi ambayo tunataka tuweze kuenda nayo sisi. Lakini cha tatu, kuhakikisha kwamba eneo linalozunguka makazi yako linakuwa safi, ikiwemo mitaro ya maji katika eneo lako, aidha ni eneo la biashara au ni majumbani. Eneo linalozunguka pale eneo lako lazima hakikisha kama endelea kuwa liko safi. Hata wale ambao wamejenga fence, kuta zimezunguka maeneo yenu, hakikisha nje ya kuta zako pamekaa sawa sawa na kunakuwa hakuna biashara olela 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 katika eneo lako. Pia kuhakikisha kuwa taka unazozalisha unazichambua na zinasafirishwa na makampuni ya usafi. Jua lini uchafu unachukuliwa katika eneo lako. Hilo ni jambo la msingi sana. Na akija asaini, watendaji wa kata na mitaa watawaeleza nini cha kufanya katika maeneo yenu ili kuanzisha hizo leja au vitabu maalum. Hii kwa sababu kumekuwa na lawama kwamba mimi naweka uchafu, ulisema kampuni inakuja Jumanne, haikuja Jumanne. Umesema inakuja Alhamisi, haikuja Alhamisi. Kwa kila mtaa wenyewe utafahamu siku gani makampuni haya yanakuja kuchukua uchafu. Lingine ni kwamba kila kaya, nyumba na taasisi kuhakikisha kwamba unapanda miti na bustani kuzunguka nyumba yako. Tunashukuru Mungu mvua zimeanza zetu za vuli walau zimeanza, na washukuru sana mashehe na mabishop na wachungaji. Baada ya Mheshimiwa Rais kusema tuombee ili, naona sasa kidogo kwa kweli nimeweza kuona kama mvua imeanza kuja. Kwa hiyo tuchukulie muda huu unaoanza wa hizi mvua kupanda miti, bustani zetu zikae sawa sawa katika maeneo yetu. Tuna mfano mzuri tu maeneo pale ya Mwenge pembeni kuna makampuni yamefanya hivyo. TBC pale, kuna eneo, kuna ofisi pale ya mambo ya elimu wamefanya hivyo pia. Kwa hiyo nataka maeneo kama hayo yakae sawa sawa ili kuangalia ndani ya eneo lako, lakini pia na nje mpaka kwenye mitaro. Kingine kwenye kaya, nyumba na taasisi, ili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla kashalizungumza, kuhakikisha kuwa kuta za frame na nyumba yako ziwe safi wakati wote. Maana nini? Paka rangi, mji ukae vizuri, Kinondoni ikae sawa sawa. Lingine, hakikisha hakuna biashara holela zinazofanyika kando ya eneo lako. Una wajibu wa kulinda eneo lako, wewe mwenye taasisi binafsi au taasisi ya umma au yale majengo makubwa ya wafanyabiashara ambao si Kinondoni tunayo katika smart area zetu.
Ukiangalia kutoka Morocco kwenda mpaka Mwenge kuna yale magorofa makubwa kabisa. Ukipita unadhani sijui uko nchi gani, ni Texas au Philadelphia? Hapana, pale ni Kinondoni. Tunataka mbele yako pawe pasafi. Lengo letu ni kukuza utalii na mji wetu wa Kinondoni katika mkoa wa Mheshimiwa Amos Makalla Dar es Salaam, na kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam iweze kuwa safi. Nataka Kinondoni sisi tutie fora katika eneo hili. Lakini lingine, kushiriki kazi za usafi za kila mwezi katika mtaa wako. Nitaeleza hapa hivi punde hiyo inakuwaje. Hakikisha unashiriki kwenye usafi kila mwezi katika mtaa wako. Haya ni mambo ya msingi kuweza kuyapokea. Lakini pia tunauisha rasmi siku ya Jumamosi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, itakuwa ni siku ya usafi. Hivyo hii haizuii kila siku kufanya usafi, hapana. Lakini Jumamosi ni siku pekee ya kuhakikisha kwamba wewe na watu wako kwenye taasisi yako, nyumbani au kwenye lako la biashara, maana ofisi yako ndio sehemu ya kujipatia kipato. Hakikisha nakuwa safi huku mkiwa mnaendelea na shughuli zenu za uzalishaji mali za kiuchumi kama kawaida. Wai fanya shughuli yako hiyo saa 12:30 hiyo au 12 kamili mpaka mida ile ya saa 3 pale, lakini pia endelea na shughuli zako kama kawaida. Kikubwa kingine, yale maeneo ambayo wamekwenda vijana wetu wanaofanya biashara zao waweze kupata fedha, wafanyabiashara wadogo wa machinga, kwamba shirikini katika usafi katika maeneo ambayo tayari tumekubaliana na mmekaa kwa ajili ya biashara zenu kwa kufuata utaratibu na sheria za nchi. Na nyinyi ambao mko huko nawapongeza sana kwa sababu mmetii maelekezo na mnafuata ustaarabu wa kufanya biashara ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na maeneo hayo maalum. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kule mlikotoka hawarejei tena, ili maeneo ambayo mko ninyi wateja waendelee kuwepo. Tunaendelea kujitahidi kwamba kuhakikisha kwamba dada zinafika na mambo mengine ya msingi ili kuongeza mzunguko wa watu, ninyi wafanyabiashara wadogo muweze kupata wateja. Tuko pamoja na ninyi wakati wote. Sasa ni mambo ya msingi ambayo nilisema niyazungumze kwa mwanzo ili tuweze kuyafahamu na kuyasimamia. Lakini maeneo yaliyobaki sasa, yale mengine ambayo wafanyabiashara wadogo wametoka, sasa yatasimamiwa kwa mujibu wa sheria. Sababu sheria ndogo ndogo za manispaa zipo, sheria za kusimamia miundombinu ya barabara zipo, TANROADS na TARURA zinafahamika, mabango tulishaweka. Kwa hiyo sasa, kwa wale ambao wataendelea kukaa maeneo ambayo hayataki kuwepo kisheria, kwa kweli saizi utaratibu wa kisheria utachukua mkondo wake. Mwanzo kwa kuelimishana na kuambiana ili mambo yakae sawa sawa, lakini kwa sasa atasimamiwa kwa mujibu wa sheria. Sasa sisi Kinondoni, usafi, safisha pendezesha Dar es Salaam, kama wilaya tutafanya rasmi shughuli ya usafi eneo la Mwenge katika wilaya yetu ya Kinondoni. Tutakuwa viongozi wote wa wilaya tutakuwa pale na wananchi wa eneo hilo la pale Mwenge, tutafanya usafi pamoja. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye eneo hilo la Mwenge. Hii inamaanisha kwamba kwenye kata zetu zingine zote 20, maeneo hayo pia viongozi wa kata watafanya usafi katika maeneo yao. Lakini vile vile katika mitaa, viongozi wa mtaa pia watafanya usafi katika maeneo yao. Sasa katika maeneo yetu, kata zetu, mfano kata ya Tandale watafanya usafi kwenye eneo la Mto Kiboko. Kata hii na mitaa 6. Wao watakuwa katika eneo lao pale. Sisi wilaya tuko Mwenge, ninyi mko pale eneo la Mto Kiboko. Pale kata ya Mikocheni, najua watu wa Mikocheni mnapenda usafi na mmetusumbua sana. Usafi, usafi, usafi. Safisha, pendezesha Dar es Salaam imekuja kwa ajili yenu. Ninyi mtafanya usafi eneo la ofisi ya kata. Kwa viongozi wa kata wote na wa mtaa ule pale, hapa mtakuwa eneo hilo. Lakini eneo hili pia na mitaa 6. Kwenye mitaa yenu pia mtaendelea kufanya usafi kama kawaida. Hananasifu, hii ndio Kinondoni katikati kabisa pale. Kwenye jimbo la ndugu yangu Mheshimiwa Abbas Tarimba. Wao pia watafanya usafi eneo la soko la Mkunguni B. Soko la Mkunguni B pale. Kwa hiyo viongozi wa kata na wananchi wa eneo lile mtakaa pale kufanya usafi. Ninyi hapa kata yenu mna mitaa mitano, ile mitaa mitano pia maeneo yao yote muendelee kufanya usafi kama kawaida. Kwa hiyo watendaji wa mitaa, ninyi mtawatangazia wenzenu eneo gani katika mtaa wenu mtafanya huo usafi. Msasani, najua watu mnaoishi Msasani mnapenda usafi. Ninyi mtafanya usafi eneo la fukwe za Msasani. Tumeanza kuboresha pale Coco Beach pande huo. Kwa hiyo tuje maeneo yenu yote sasa haya. Ninyi mna mitaa mitano, mitaa ya Oysterbay, Masaki, Mikoroshini, Bonde la Mpunga na Makangira. Kila mtaa mtakaa kufanya usafi, lakini viongozi wa kata watawaambia mtaa wa pamoja katika kata pale pia na watafanya usafi. Hii haiondoi ninyi kwenye kata zenu kuweza kufanya usafi. Watu wa Oysterbay na Masaki mmezungumzia sana usafi, na sisi serikali tuko pamoja na ninyi. Hakikisheni mnajitokeza siku hiyo mfanye usafi kwenye mitaa yenu Hii tutengeneze tabia ya usafi endelevu. Eneo la Mwananyamala ninyi mtafanya usafi makaburi ya kwa Kopa pale. Najua dadangu Kopa utakuwepo pia kujumuika na wenzako Adija Kopa. Mtaa wa makaburi pale kwa Kopa mtafanya usafi. Ninyi mna mitaa 7. Kwa hiyo kila mtaa pia utabaki kufanya usafi katika maeneo yenu na mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa mtaa, lakini uongozi wa kata pale kwa Kopa pia mtakaa pale mfanye usafi waweze kukaa sawa sawa sawa. Vile vile makumbusho. Tena nyinyi mna magorofa mengi sana. Barabara hii ya Morocco inapita kwenda mpaka pale Mwenge. Ninyi mtafanya barabara ya Bukene, lakini mna mitaa 6. Mitaa ya Makumbusho, Mchangani, Mbuyuni, Minazini, Kisiwani, Sindano. Mtakaa kwenye maeneo yenu pia ya mtaa, muhakikishe kwamba mnafanya usafi kwa pamoja na watu wa eneo lote ile. Wekeni utaratibu mzuri. Kijitonyama ndio barabara pia inapita pale. Mtafanya usafi maeneo ya yaliyohamwa na machinga pale Mwenge. Nyinyi mtajumuika na sisi pale Mwenge, tukutane pale Mwenge, tufanye usafi kwa pamoja. Hiyo Mwenge inaungana pia mpaka upande wa pili barabara kwenda Coca-Cola. Tutafanya usafi wote pamoja na wale wafanyabiashara wadogo walio eneo ile ambao wao walikuwa pale muda mrefu na wamekaa hapo. Tunaposema eneo la Coca-Cola hatumaanishi Coca-Cola kiwandani, ni Mwenge tu hapo hapo upande wa pili. Tutakuwa pamoja hapo eneo lote hilo kufanya usafi kwa pamoja. Pale ni eneo kubwa sana, kuna mitaa 8. Ila pia mitaa yenu pia Mwenge, Nzasa, Kijitonyama mpaka ni B na maeneo mengine mitaa 8 pia muendelee kufanya usafi kwenye mitaa yenu, na sisi viongozi wa wilaya tutakuwa pale kujumuika pamoja na ninyi. Kinondoni mtafanya usafi viwanja vya Biafra pale kwa pamoja, ninyi mna mitaa 4. Kwa hiyo viongozi wa kata mtakaa pale Biafra, lakini mitaa yenu pia najua kuna maeneo mazuri sana kama pale Ada Estate, Shamba Ali Maua B pale, tafadhali kaeni kila mtaa mfanye usafi, na hiyo ndio safisha pendezesha Dar es Salaam, na hili ni zoezi endelevu. Kwa upande wa Magomeni, maana Kinondoni bila kusema Magomeni hujafika wilaya ya Kinondoni, si ndio? Kwa hiyo ninyi pale mtafanya usafi eneo la Garden karibu na DMDP. Ninyi mna mitaa 5 Magomeni, mtakuwa mko pale na mitaa yenu muendelee kufanya usafi kule, lakini eneo la DMDP pale ndio viongozi wa kata mnakutana pale na viongozi wa kata kufanya usafi. Mitaa ile kama kawaida, ninyi mnakuwa mtaani pale pote pawe pasafi. Kata ya Mzimuni mnafanya eneo la ofisi ya kata na polisi, mnafanya usafi pale, ninyi mna mitaa 4. Kigogo eneo maarufu kabisa Kinondoni, mtafanya usafi mtaa wa Mbuyuni, ninyi mna mitaa 3 na mitaa yenu pia mnaendelea usafi kama kawaida. Nikiendelea kwa upande wa kata ya Ndugumbi, iko mjini kabisa hii pia, mtafanya usafi maeneo ya Friends Corner pale. Kutanini pale viongozi wa kata afanye usafi, nyinyi mna mitaa 4. Kwa hiyo wenye viti wa mitaa na watendaji wa mitaa simamieni kwenye mitaa yenu, na pale kwenye kata mtendaji wa kata atabaki pale na viongozi wa kata na wananchi wa eneo lile kufanya kwenye eneo ya kata pale. Kawe eneo maarufu kabisa pale, mtafanya usafi stendi ya Tanganyika Packers pale. Kuna watu wengi pale, mkutane pale mfanye usafi. Nyinyi mna mitaa 4 na kila mtaa kwenye mitaa yenu mtaendelea kufanya usafi pia. Kwa upande wa Makongo, najua watu wa Makongo mmelilia sana usafi na tunaendelea kutengeneza ile barabara pale. Tumetoa maelekezo kwamba wale wakandarasi pia kuhakikisha kwamba wanapita pale na kunyunyuzia maji wakati barabara inaendelea kutengenezwa, basi kusiwe na vumbi. Tumesikia malalamiko yenu, tumeshatoa maelekezo wafanye hivyo. Ila kwa upande wa usafi mtafanya usafi kwa pamoja kata ya Makongo, CCM Makongo pale, viongozi wa kata. Ninyi mna mitaa 4, viongozi wa mitaa watabaki pale mtaani pia kufanya usafi na wananchi wa eneo husika. Mbezi Juu mnapenda usafi najua, mtafanya usafi eneo la Kemi Cortex barabarani kabisa pale kwa pamoja na viongozi wa kata. Lakini mitaa mingine yote iliyobaki, Mbezi Juu, Mbezi Mtoni, Mbezi Jogoo, Mbezi Kati, Mbezi Ndumbwi, Tegeta, Mbezi Ndumbwi, Tegeta ni eneo lingine, mtakaa pale pia kufanya usafi katika maeneo ya mitaa. Kata ya Kunduchi mmezungumzia sana ninyi mambo mengi ya usafi na hamtaki kelele. Kwa hiyo tuanze na usafi hili. Ninyi na mitaa yenu, mna mitaa 6 Kunduchi. Kwa pamoja mtakaa kwenye mitaa yenu, kila mtu kwenye mtaa wake, lakini pia kwenye kata mtafanya soko la Tegeta Nyuki na stendi ya Tegeta Nyuki kwa viongozi wa kata. Mna mitaa 6, kila mitaa yenu pia mbaki mfanye usafi. Na mambo mengine mkimaliza pale, mkiamua mikutano ya mtaa kuzungumzia masuala ya kelele na mkubaliane, tumeshaambiana, basi mnaweza mkamaliza mkakaa pia mkutano mkuu wa mtaa, maana mwenyekiti mnakuwa naye pale na mtendaji. Kwa mambo mengine yenu ya mitaani pale, na ajenda endelevu ni ya usafi pia. Baada ya usafi, upande wa Wazo mtafanya usafi kwenye soko Jipya la Machinga, ndio Kisanga ile nadhani. Eneo la Kisanga pale tumeshaanza kujenga choo pale na tunaleta maji pale na umeme. Kwa hiyo mfanye pale usafi. Nyinyi mna mitaa 8, ni eneo kubwa sana hili. Lakini mitaa yenu yote yale ya Madale, sijui Salasala, kote kule Kilima Hewa, Nyakasangwe, Kisanga, mfanye maeneo yenu ya usafi. Lakini soko jipya pale la Machinga Kisanga mtafanya kwa pamoja. Sasa hizi ni kata zote, karibia kata zote, bakiza kama kata tatu hivi. Bunju pia mna mitaa 6. Mtafanya Boko stendi na mtaa wa Mkoani ambapo machinga wamehamia pale. Na tumekubaliana pale katika soko hilo magari yote yanayotokea kule Bagamoyo yatakuwa yanaishia pale ili kuongeza wingi wa watu, biashara iweze kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo mtafanya usafi pale kwa kata na mitaa yenu 6 yote ambayo imebaki hii, kila mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wake atafanya kwenye mtaa wake pamoja na wananchi wa eneo husika. Mabwepande mtafanya eneo linaloitwa Manzese, mtaa wa Mabwepande pale kama uongozi wa kata, mna mitaa 5, kila mtaa muendelee kufanya kwa pamoja. Bunju B pia Kionzile, Mabwepande yenyewe, Mji Mpya, yote mfanye kwa mtaani, lakini kama kata mtafanya eneo la Manzese, mtaa wa Mabwepande. Na kata ya mwisho ni Mbweni. Watu wa Mbweni najua wamelilia sana usafi. Tafadhali ninyi mtafanyia usafi wenu sehemu inaitwa eneo la Ugindoni, mtaa wa Mpiji. Mnafahamu tumeendelea kutengeneza utaratibu bora wa kupima ardhi zenu huko. Mitaa yenu ni mitaa bora, tunategemea kwenu pawe safi kuliko maeneo mengine, na tunaamini mtajitokeza. Mna mitaa 5, kwa hivyo kila mtaa mjitokeze kufanya usafi. Hizi ni zile kata 20 za upande wetu wa Kinondoni, na tuna mitaa 106 ambayo yote pia tafanya usafi katika Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Naomba nimalizie kwa kusisitiza tena yale niliyoanza nayo mwanzo kwamba nawashukuru sana wanahabari, mmekuwa nguzo muhimili ule wa nne kweli kweli wa kuunganisha serikali yetu ya Kinondoni na wananchi kwa kufahamu mambo ambayo tunafanya kazi kwa pamoja. Nawashukuru sana, lakini naomba nikukumbushe wananchi majukumu ya kaya, nyumba na taasisi za serikali au zisizo za serikali kuhakikisha kwamba taka zote zinazozalishwa zinawekwa kwenye kifaa cha kuwekea taka ili iwe rahisi kupeleka sehemu inayohusika. Lakini pili, kulipia ada ya taka kwa mujibu wa sheria ni jambo la muhimu sana. Na taka hii kwa mujibu wa sheria ni kwamba tunalipia kwa familia. Kumekuwa na changamoto ya kwamba ukisema kaya unafikiri ni nyumba moja, lakini kuna maeneo yale ambayo kuna nyumba moja zinaishi familia 4, 5, 6 na kila familia inazalisha uchafu. Sisi tumekubaliana kwamba ni kila familia ndio inachangia ada ya taka, sababu kila familia inazalisha taka. Hilo ni swala ambalo tumeshalitolea maelezo, naomba nisisitize hiyo. Lakini pia ni jukumu la wazoa taka, yale makampuni yetu, kuhakikisha kwamba siku wanazokwenda kuchukua taka katika maeneo hayo zinafahamika, ili usitokee mkanganyiko, na lazima adili za rejea zikae sawa sawa, ili tujue wamekuja ama hawajaja, kama wanatufaa ama hawatufai, ijulikane hiyo. Na hii ni tunasema ni win-win situation, mwananchi apate huduma na wewe utoe huduma, kusio na lawama. Lakini pia kuhakikisha kwamba eneo linalozunguka makazi yako au ofisi yako au jengo lako linakuwa safi, ikiwemo mitaro ya maji ya mvua, eneo lako la biashara au majumbani. Hili ni jambo la muhimu, mbele ya eneo lako kuweko safi. Vile vile kuhakikisha kuwa taka unazozalisha unazichambua na zinasafirishwa na makampuni ya usafi. Jua lini uchafu unachukuliwa. Tumekubaliana, tumeanza muda mzuri sana huu Safisha Pendezesha Dar es Salaam, wakati wa mvua zimesha kuja. Na washukuru sana mashehe wote, mababa askofu, wachungaji, maaposto na wengine wote walioomba maombi haya ambayo Mheshimiwa Rais aliomba. Kamvua kameanza anza. Karangi kuta na frame za nyumba yako ili ziwe safi wakati wote ni muhimu sana, na hii imeshaelezwa na Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Vile vile kwenye eneo lako wewe, taasisi binafsi au taasisi za umma au ni majengo makubwa ambayo tuna Kinondoni ya biashara, mbele ya barabara au sehemu yoyote kwenye fence yako, hakikisha hakuna biashara holela zinazofanywa kando ya eneo lako. Una wajibu mwana Kinondoni kulinda eneo lako, na sheria ndogo ndogo zipo za usafi. Sisi tunasema wewe ndio hujamwambia uyaondoke hapo, utatozwa fine kwa mujibu wa usafi. Tunawapongeza wenzetu wa Moshi kama waliweza, na sisi tunakopa kopa huko, itawezekana Kinondoni. Kingine, hakikisha kwa hakuna biashara holela, nimelisema, shiriki kazi za usafi kila mwezi katika mtaa wako. Hili ni swala muhimu sana. Tumeuisha siku za Jumamosi kwa ajili ya usafi, nimeizungumza. Na mwisho, wenzetu wafanyabiashara wadogo wa machinga, tusafishe maeneo yetu. Mlioko huko endeleeni kukaa maeneo yale hatarishi, hapana tena, yatasimamiwa kwa mujibu wa sheria.